Tafute suluhu ya sisi Simba na Yanga. Tunafanyaje ili tuende kimataifa? Yaani tufanikiwe.
Samahani kaka.
Heshima yako kwanza.
Imefika. Samahani kaka, tunaenda taratibu tu ya maneno.
Sogea kwa hapa mzee. Ili jamaa kuone.
Mimi nataka kuuliza mwaka 70 ulikuwa na umri gani? Huyu bwana mwaka
Eti mwaka 70 ulikuwa una miaka mingapi?
Miaka 70.
Mwaka 70.
Uelewa tayari wangu.
Simba mwaka imezaliwa mwaka gani? Simba imezaliwa mwaka gani?
Simba. Simba imezaliwa na 5.
36. 1936.
Nyuma. Tunazungumza stori za hapa.
Simba ya 73, Simba ya Karume sio ya kwako wewe. Kelele kwanza. Tuongeze mambo mengine eh?
Sasa mzee, mimi kilichonileta hapa leo nimeondoka kwenye usiasa wa Simba na Yanga. Nataka tushirikiane kwa pamoja. Tunaendaje huko nusu fainali na fainali?
Sisi kama Watanzania tuko kama vilabu vyetu kwanza sio wa kweli.
Kama Watanzania vilabu vyetu. Sio kweli.
Wachezaji wenyewe wanafiki.
Wanafiki.
Umeona mzao anacheza?
Mzawa.
Wachezaji wazao hapo.
Wazawa hakuna.
Kwa nini wanachukua Kongo waje huku? Kwa wachezaji hakuna?
Hebu tupe kwa mtazamo wako mzee, kwa nini?
Eh?
Kwa nini?
Sisi wenyewe wa Tanzania tunajiweka chini. Ukipata gari mbili basi na mpira tajiri ushatajirika, unaona? Na makocha wenyewe.
Tunautupa mpira. Na wenyewe wanafiki.
Makocha wanafiki ndio sisi wenyewe. Wewe mpaka ukamchukua mzungu awe kocha Tanzania makocha hakuna.
Wanapewaga timu lakini hatufiki popote.
Hatufiki popote kwa sababu wao sio wa Mbeya. Maana kusema Wairinga itakuwa babaya. Wao wa Mbeya. Hii serikali ya kwetu, nchi ya kwetu. Mpira umeanza leo, umeanza zamani.
Zamani.
Zamani eh? Sasa kama mpira umeanza zamani, Usimba na Uyanga kuanza leo.
Sawa.
Uko vile vile.
Upo.
Kuliko na Cosmopolitan. Kuliko na timu nyingi zimekuja nyingi mpaka ikazaliwa Pani, sijui imezaliwa nini wa Nyota Nyekundu. Lakini mpira ni ule ule. Lakini wachezaji wa zamani walikuwa wanajitolea. Wanacheza nini?
Mpira.
Mpira. Kwa mpenzi wa timu yao. Zamani mchezaji hawezi kutoka Gudiopu akaenda Yanga hata siku moja.
Haiwezekani.
Hawezi mchezaji kutoka African Temeke. Nitakuonyesha mfano mdogo tu.
Tupe mfano.
Uangalie kina Kajole katoka Gudiopu kenda wapi Simba.
Ndio.
Mwangalie Kapera katoka African Temeke kenda wapi Yanga. Haya mambo madogo tu. Lakini sasa hivi unamchukua Mkongo wa Tanzania wachezi mpira. Hao hawajui.
Wanasema viwango vyao ni vinafanana au vidogo.
Ala, viwango vyao vinafanana. Au pengine vya kwetu vimezidi kuliko ni wao. Lakini sisi ndio tumerudi nyuma tena, tunaboteka unajua. Kurudisha nyuma maendeleo ya mpira kama mazoezi yangu unajua. Mpaka ukimbie uchukue pumzi. Lakini walimu wetu wapo na wazuri tu. Lakini sisi tumejali wazungu kuliko ni
Hatujithamini yani.
Hatujithamini eh. Ukiona kocha mzungu ndio hivi wale wa Brazil kutoka Brazil kuja kucheza mpira Afrika. Uko Ulaya kuna timu. Mfano mdogo tu nikuta uko Brazil walikotoka hakuna timu. Hakucheza Santos huko, timu nyingine zikoje? Hapa nakufanyisha mfano mdogo tu. Hapa mwaka mmoja ilikuwa 73 eh? Pele na Yanga, Pele na Santos. Mgeni nani? Wa Yanga. Pele alikuja. Ilikuja Santos peke yake. Pele alisema huko kwanza sikujui kabisa. Mbele Mwalimu Nyerere sikujui. Kwani tufanye mfano mdogo. Mwalimu Nyerere aliacha kuangalia mpira wapi? Unaweza kukumbuka?
Nikumbushe mzee, ndo maana wewe unazungumza mzee wetu.
Sasa nakwambia miaka 10 ya uhuru alikuja Nimeri, Jafar Nimeri wa Sudani. Sudani inacheza na Tanzania. Uwanja wa miaka 10 ya uhuru.
Ndio. Ndio.
Wachezaji wa timu yetu wameenda uchi, unajua uchi? Tumbo wazi, jezi hawana. Mbele ya rais. Mbele ya rafiki yake, mgeni wake. No. Mwalimu Nyerere akaona hatari. Jezi ziko Zanzibar, timu ya vijana imeenda kucheza Zanzibar. Jezi half time imekwisha. Wametoa jezi zimeroa kaka. Zina umanda kabisa, maji yanatoka. Wanavaa wachezaji wanaingia groundini. Ndio pale Mwalimu Nyerere akaacha tena si kanyagi na sitaki. Ndio inavyokwenda mpira wa kwetu hauendelei kwa sababu wachezaji tunao, walimu tunao, lakini walimu wa kwetu hawathaminiwi, hawathaminiwi kwa sababu wao wenyewe wanakuwa
Hawajithamini. Kama vile umesema wanafiki.
Nikufanyie mfano mdogo tu. Kwani huyu mtoto Minziro si mtoto? Felix. Kapandisha timu ngapi daraja hapa? Si timu nyingi tu.
Timu nyingi anazipandisha daraja.
Alafu ikipanda daraja ni kwaje?
Wanamfukuza Minziro hafai.
Anafukuzwa.
Anachukuliwa huku chini anawapeleka juu. Wakifika hapo leo kakalia pale Geita, Geita, Geita yuko hivyo. Lakini sasa walimu wako umumu, wakubwa wako umumu, lakini wakubwa nao waangalie. Hao wakubwa wa serikali waangalie mfumo wetu unaendaje. Kwa sababu wachezaji sio kwa wengi. Nyumbani viwanja viko vingi. Leo hapa Gadeni ishajengwa. Sasa kuna kiwanja mchezo hata wapi? Morogoro kuna wachezaji, Tanga maana iliongoza wachezaji bora walikuwa Morogoro, Tanga, Mtwara, eh? Zamani hiyo kina Zimbwe, kina Manga, kina Sembuli watoka huko. Kienda Mtwara wako kina Huseni, wachezaji wengi kina Chuma. Lakini sasa hivi umeona mchezaji anatoka wapi? Akitoka Kongo, Brazil. Hey, hapa nyumba, alafu akija wao mishahara mingi mikubwa. Sasa mimi nitakuwa na tamaa kweli ya kucheza? Jamani, kampuni moja. Wewe mwenzangu unalipwa 800,000. Mimi nalipwa 40,000. Jamani, nitacheza kweli? Jamani, nitalima kweli? Eh?
Haiwezekani.
Eh?
Haiwezekani.
Wewe unapewa 400,000. Mimi 40,000. Itaenda wapi? Basi hata ikija pasi mimi naona tukimpa huyu
Atang'aa yeye mshahara unazidi.
asala apate yeye.
Mimi
Unaona mimi kafunga fulani. Sasa kina Mpolo wako wapi? Angalia wachezaji wengi waliotoka huko timu za mikoani. Wako wengine Azam, mwingine umeona leo wanawika kama huko. Kwa nini? Wanakuja kwa Kongo, huko Nigeria, wa nini sijui, wa Argentina. Wewe mtoto wa Argentina kucheza mpira huko. Huko ndio kwenye chanzo cha mpira. Brazil ndio chanzo cha mpira. Ndio mfano duniani. Lakini leo hakuna. Tanzania kama Tanzania, tu kama vile walivyokuja kina Bob Charlton miaka nyuma alivyokuja hapa. Wakati uwanja wetu wa Shamba la Bibi wanasema uwanja ndege wa zamani ule. Walikuja wao West Bromwich. Timu ya kwanza ya wazungu kuja hapo West Bromwich. Ilikuja kucheza na timu ya Tanganyika. Maana Tanzania ilikuwa bado tuko Tanganyika. Walikuja West Bromwich, ikaja nini? Timu kama mbili tu za wazungu. Oh. Basi sisi ndio tuna sifa sasa. Sasa leo ukimuuliza Mtanzania kwa nini walimu hakuna? Zanzibar kuna walimu wazuri sana wa mpira huu wa miguu. Leo Zanzibar wanaonekana sio. Wachezaji wazuri wanatoka wapi? Sio Zanzibar.
Zanzibar.
Lakini sio. Mchezaji atoke huko wapi?
Kongo.
Kongo. Guinea. Sasa hawa wagine wanalipa milioni 50. Hawa Tanzania wanalipa milioni 1. Wale sasa mpira wanacheza nini? Yale yale tu, hata tukileta nini?
Hatuwezi kufanikiwa.
Tumlete kocha huyo nini wanasema wa dunia nani? Huyu kocha
Guardiola.
tumlete hapa. Aje kufundisha timu ya taifa. Kama tutaendelea sijui.
Haiwezekani.
Kwa nini?
Mzee unaitwa nani? Jina lako nani mzee?
Mimi Masimbi tu.
Masimbi.
Na yeye akisema Masimbi yuko yule.
Inatosha. Kusema Masimbi basi.
Inatosha kwa kila mtu. Lakini sisi hapa uongo tunao, umbea huko vile vile.
Eti anataka kufahamu kwamba wewe unashabikia timu gani?
Chama cha walevi na wanywaji Tanzania. Tuache. Tumemaliza.
J&R Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.